Kwamba Roman Folz hastahili kuwa kocha wa Young Africans na mambo yote yanayoendelea, au kama ikitokea akifukuzwa, sababu zako zinaweza zikawa ni nini kutokana na pressure iliyopo?
Kwangu mimi nitatumia numbers. Young Africans nilikuwa nawapa watu ile takwimu ya kutoka mechi ya mwisho Yanga amecheza ambayo ni Septemba 30, 2025 mpaka Septemba 29, 2024. Yanga katika hichi kipindi kwenye michuano ya klabu bingwa na ligi kuu amecheza mechi 38. Katika mechi 38 alizozicheza, Yanga ameshinda mechi 30, amepoteza mechi 4, ametoa sare mechi 4. Ina maana katika mfululizo wa mechi 38 Yanga amehusika kwenye ushindi wa moja kwa moja katika mechi 30 huku akidondosha alama kwenye michezo 8 peke yake. Kwa hiyo wana Yanga wao ushindi sio shida yao. Kwa sababu kuna michuano mingine, kwa mfano kombe la Muungano wamebeba unbeaten, FA wamebeba unbeaten. Kwa hiyo hao watu ushindi sio shida zao. Yaani wao washazoea hiyo hali ya ushindi. Kwa hiyo wewe ukija na kitu kaambia bana mimi nitawapa ushindi, wao kuna kitu kingine extra watakuwa wanakidemand. Ndio maana hata kwenye siku ambayo Yanga anamfunga Pamba bao 3, kocha alivyolitembelea jukwaa kuwasalimia mashabiki, baada ya dakika 90 alizomewa. Sio kwa sababu timu haijashinda, kwa sababu wana Yanga wameisha igrade timu yao kwenye engo nyingine, kwamba sasa baada ya ushindi tunataka pia kitu kinaitwa mpira mzuri. Hiyo sasa hivi ndio inawezekana ndio utambulisho wa mtu wa Yanga anachokitaka. Kwamba bwana tumeshinda sawa, lakini tunataka tuone display ambayo itatufanya tuendelee kuwa na guarantee kwamba mpinzani anayekuja hofu ya kwanza itakuwa kwenye namna ya kukabili aina ya mpira ambao Yanga anacheza.
Kwa hiyo sababu yako ya kwanza, Yanga kutocheza soka la kuvutia.
Hiyo hoja ya kwanza. Yawezekana ndio mzizi mkubwa wa kila kitu kinachoendelea hivi sasa.
Yanga kutocheza soka la kuvutia.
Soka la kuvutia.
Sababu ya pili
Kwenye hiyo nahisi ndio sababu kuu ambayo inaweza ikamuondoa Roman Folz kwenye kikosi cha Yanga.
kubwa inaweza ikamtoa.
Hizi nyingine ni very minor, ambazo nyingine ni hazijaja kwenye taswira ya watu kuzijua, sababu wengine wanasema ni kocha ambaye ana misimamo mikali and so on. Lakini mimi nitadeal na hoja ambayo wana Yanga wengi wamesimama nayo kwamba huyu mtu hatupi kitu extra. Huyu mtu anacheza mechi, timu inapata matokeo, lakini kuna factor ambayo wao wanaihitaji, hiyo factor haionekani.
Msajigwa, Wakanda anasema kubwa zaidi ikitokea sababu ambayo inaweza ikamuondoa Roman Folz Young Africans ni kutocheza soka la kuvutia au mpira wenye burudani.
Yep. Yeah.
Yani wanayanga wamempa pamba chuma tatu
Lakini hawana amani, hawana furaha.
na burudani wamepata, lakini wanakula wanashinda chuma tatu, starehe hamna, yani una cha kwenda kusimulia mtaani.
Yeah.
Wewe unaamini sababu kubwa ambayo inaweza kumtoa ni ipi?
Ni hiyo kubwa, ni hiyo.
Kwa hiyo kubwa ni hii. Kwa hiyo sababu kubwa ni timu kutocheza soka la kuvutia.
Ni hicho tu.
Ni hicho tu. Kwenye hii sababu inawezekana ni moja kati ya sababu ambayo wakati najaribu kuangalia angalia vitu vyangu kuanzia mwaka 2018 mpaka tunavyozungumza hii leo 2025, Young Africans inakuwa ni timu ya 12 kwa kocha Roman Folz kwenye mzunguko wake, kuingia kufanya kazi hapa, kutoka kuwa kocha msaidizi, hivyo hivyo.
Yeah.
Young Africans inakuwa timu ya 12 kutoka 2018 mpaka 2025 ni miaka 7.
12.
Kwa mtindo huu, sawa, kwa mtindo huu unaweza kusema kwamba kwa haraka haraka unaweza kusema huyu mtu mbona
Yeah.
Yaani
anazurura sana ndani ya muda mfupi
Akai.
space ya miaka 7 timu 12.
akai. Yaani ndani ya space ya miaka 7 kafanya kazi kwenye taasisi 12.
10.
Maana kuna timu hapo inakaa nusu msimu.
Nusu msimu kidogo, mechi mbili tatu kidogo
Miezi kadhaa anaondoka.
Natafuta wastani hapa.
umetoka, unakuja kama assistants kidogo, unatoka unakuja.
Kama ambavyo ilikuwa Oloya alikaa mechi moja sio akaondoka.
Hii oroa ya mechi moja. Hii pia inaweza ikashow kwamba huyu ni kocha ambaye kiuwezo labda hajawahi kuwa na mpango mzuri, na ndio maana kumekuwa kuna
Adumu.
Ni wastani wa miezi 5.
wastani wa miezi 5
Kwenye kila timu.
Kwenye kila timu, yeah.
kwenye kila timu. Hii CV pia inaweza ikamhukumu kwamba kwenye mahitaji ya mipango ya muda mrefu hii CV haimbebi, na inawezekana tunachokiishi saa hizi ndo ushahidi, kwa sababu huko 11 hizi wastani huo, ghafla kaingia Young Africans mechi kadhaa tu watu wanampigia kelele, CV na mkaba kwa ushahidi huo.
Miezi 5. Miezi miwili anao sasa. Anatafuta mwezi wa 3.
I think eneo ambalo Bwana Roman ametengeneza umashuhuri sio kwenye coaching. Eneo ambalo Roman ametengeneza umashuhuri kwa asilimia kubwa ni kwenye management.
Kwa sababu huyu mtu ninayemzungumza hapa CV yake inatisha. Huyu mtu amefanya kazi FIFA kwenye program ya ambayo iko chini ya mzee Arsene Wenger, program ile ya maendeleo ya mpira wa miguu duniani.
Hata Emmanuel Amunike alikuwa anafanya kazi FIFA akiwa na Stars.
Yeah. Ndio nasema yani hiyo CV ya Roman kuna hiyo eneo inaweza ikakutikisa in terms of management.
Kwenye management.
Lakini kwenye coaching huyu mtu hajawahi kuonyesha umashuhuri. Kwa sababu unapozungumza hapa aliwahi kuhudumu kwenye klabu ya Horoya mapema kabisa wakamuondoa.
Oroya, yes.
Hata nusu msimu akufikisha.
Mechi moja tu, si ndio?
Alienda Amazulu, Amazulu alienda kwenye mfululizo almost mechi 8 hajashinda, Amazulu akamuondoa. Ametoka Amazulu, Mamelodi Sundowns amehudumu kama msaidizi. Alikuwa msaidizi wa
Kwa msaidizi namba 2
namba 2, yes.
Namba 2.
baada ya Miguel Cardoso, Steve Komphela ndo anafuata yeye.
Yeah. Yes, alikuwa anafuata yeye. Ametoka Mamelodi Sundowns, amehudumu kidogo nje, huyu hapa Young Africans hivi sasa. Kwa hiyo huyu mtu ukimwangalia kwa jicho la haraka kwenye coaching, yawezekana kabisa Yanga walikuwa wanampa platform kubwa kwa mara ya kwanza, kwamba hebu njoo, kuna kitu ambacho wanaamini anacho.
Kwanza
And at the same time Mamelodi licha ya kuwa msaidizi wa namba 2 alikuwa ni mahususi kwa ajili ya washambuliaji. Yaani kama ile kazi aliyoifanya Benni McCarthy Manchester United, kama kazi aliyoifanya Kaliongala Azam, ndio kazi aliyoifanya bwana Roman Folz Mamelodi Sundowns, kwamba wewe ni mahususi na washambuliaji tu.
Manchester United. Azam
Kwa hiyo amekuja Young Africans, hii ni task kubwa ya kwanza ambayo anaipata ikiwa ina malengo makubwa sana. Yes, amepita Horoya ambayo at that time yawezekana ilikuwa sio Horoya ile ambayo Afrika inaifahamu, ni Horoya fulani ambayo iko very moderate. Sasa kuja Yanga, hili ni daraja ambalo anakuja kuonyesha kwamba ana kitu gani ndani yake. Good enough ameshinda michezo yake ambayo kwenye sayansi ya mpira siku zote kocha anatakiwa kushinda.
Kushinda.
Kwa hiyo hoja za sayansi ya mpira hazisupport watu wanaotaka Roman afukuzwe Young Africans. Lakini kuna hoja nyingine za kiukawaida ambazo hawa watu wanataka, ambazo Roman ameshindwa kuproduce ndani ya huu muda mfupi. Wanayanga wao wenyewe wanatumia reference ya walimu ambao wamepita, kwamba yawezekana ni mgeni ndio, lakini mbona wageni wenzio waliopita, tena sio mmoja wala sio wawili, kwamba muda walivyoingia tu kwenye timu kuna kitu cha haraka tukakiona, timu ikaanza kucheza vizuri, hata kama ilitumia mechi moja mbili tatu, lakini bado kuna vitu ambavyo ule mzizi wa timu tulikuwa tunauona na bado timu ilikuwa ina perform.
Uona.
Kwa hiyo kwa Roman changamoto ndio iko hapo. Mimi binafsi nikisema ni support Roman aondoke, yawezekana nikawa na kinzana na sayansi ya mpira, which sipendi kuigemea kwenye huo upande, lakini kwenye utamaduni ndio ambapo Roman anadondokea kwenye wimbi la kufukuzwa.
Yani lakini Wakanda katika mazingira ya kawaida, of course hatukatai kuna sayansi ya mpira ambayo kwa mtu ambaye anakuja Tanzania leo takwimu zitasupport, si ndio?
Yeah.
Lakini kwa mtu ambaye unaifuatilia timu unaweza kidogo kawa na maswali, kwa sababu wana Yanga wanasema chini ya Roman Folz mechi ambayo walienjoy ni ile mechi ambayo walicheza Rwanda ya kirafiki, na wanaamini pale alikuwa bado anaingiza vitu vyake, kwa hiyo
Yeah.
Maana alikuwa na wiki mbili.
wanaamini ni mzizi ambao aliukuta.
Yeah.
Alikukuta.
Inawezekana kinachopigwa saizi isiwe kama sababu ambayo tunasema wanayanga ni burudani, kwamba hawaioni burudani, hawaioni timu yao ikishambulia, hawaioni timu yao, kwa sababu unagusa hapa ni mtaalamu kwenye kushambulia, lakini moja ya changamoto ambayo kocha mwenyewe ameshaizungumza ni kutotumia nafasi za kufunga, maana yake changamoto
Yaani hata kutengeneza Yanga sasa kutengeneza nafasi.
hata kutengeneza na kwenye hilo
Na hata kipindi hicho ambacho alikuwa kocha wa Mamelodi eneo la ushambuliaji ndio msimu ambao Mamelodi ikafunga mabao machache sana.
wa Mamelodi. Kwa hiyo eneo hilo hilo watu wanaona vitu hamna. Na hata saizi wanayanga baada ya hizi mechi kadhaa watakwambia kwamba msimu uliopita tulikuwa tuna issues za matumizi ya eneo la safu ya ushambuliaji. Ndio maana watu kama kina Andy Boyeli wakaongezwa.
Yeah.
Lakini mpaka sasa hizi kwa mechi walizocheza ni kama jambo halijawa solved. Of course timu inashinda, lakini kisystem unaona bado.
Na by the way, Andy Boyeli ni moja kati ya suggestions za kocha.
Kwa hiyo inawezekana wanayanga issue yao sio kuona vyenga vikipigwa, kanzu zikipigwa.
Yeah.
Inawezekana pia wameanza hata kuwa na hofu na kesho yao kwamba hili jambo inabidi tulipigie kelele mapema ili kesho yetu isiwe mbaya zaidi. Inawezekana hiyo pia ni hofu ya mashabiki kwamba tukichelewa hali inaweza kawa mbaya zaidi.
Yeah, unajua kuna kitu nimekifanya uchunguzi kwa hizi siku kadhaa ambazo nilikuwa naitazama Yanga, na kwa kuzingatia mahitaji ambayo mashabiki wamekuwa wakiyaomba au wakitamani timu yao icheze. Kuna vitu nikagundua vifuatavyo. Inawezekana sio issue ni kocha peke yake, lakini pia ikawa ni issue wachezaji ambao wapo. Miaka 4 ambayo Yanga imecheza mpira ambao mashabiki wanaotaka, kwenye msingi wa kiungo ilikuwa na Khalid Aucho, ilikuwa na Bangara, ilikuwa na Mudathir ambaye yupo kwenye form.
Mudathir, Diwadi.
Wakaja kuongezeka Duke hapa. Kuja kuongezeka Aziz, lakini hakucheza eneo ile, alirudishwa center back. Msimu huu ndo amerudi pale.
Amecheza ile eneo.
Msimu huu Alidi hayupo.
Aucho.
Wamesalia pale Aziz, lakini pia ameongezeka Musa Balakonte, kaongezeka Lassine Kouma, Mdasili yupo, lakini Mdasili hajaanza vizuri ligi, ni kama ana uchovu na fatigue, vitu vingine kama hivyo.
Musa Balakonte.
Sasa ni ngumu sana kuweza kucontrol mchezo, ni ngumu sana timu yako kuweza kumiliki mpira kwa muda mrefu, uone pasi, uone pattern za kiuchezaji kama kwenye msingi wa kiungo huna watu ambao wanaweza kufanya hiyo kazi.
Kwa hiyo Sadiku anataka kutuambia kwamba Yanga kwa hizi mechi chache kiungo kimeonekana hakipo strong.
Kwa hizi mechi ambazo mimi nimeziona kwenye base ya kiungo, mara nyingi kumekuwa na watu ambao hawawezi kuifanyia kazi kwa usahihi. Inategemea na mchezo, kama ukacheza na timu nyingine ambazo za kawaida ukaweza, lakini kuna zile mechi ambazo unakutana na watu ambao na wao kwenye eneo la kiungo wana watu wazuri wa kuweza kuchukua mpira na kuweza kucontrol match.
Ukitazama ni jambo la uwezo wa mchezaji au ni jambo la kisystem?
Ni jambo la uwezo wa wachezaji. Kwa mfano sasa hizi mara nyingi pair ambayo wanapenda kuitumia pale ni Aziz na Duke Abuya.
Duke Abuya.
Hii pair haiwezi kukupa balance nzuri kwenye kiungo. Wale wote kuna sifa wanaelekeana elekeana. Ukimwona Aziz si pasa mzuri, si mzuri kukana mpira, hawezi akaichezesha timu. Ni mkabaji zaidi. Duke ni box to box. Ana safari nyingi. Anaweza akacheza kama holding, lakini sio sifa yake kabisa primary.
Lakini Sadigwa
Pair nyingine ambao amejaribu, ambao mimi nilikuwa naamini ingeweza kulipa, ni pair ya Musa Balakonte na Lassine Kouma.
Kwa staili ya uchezaji ya Azizi Andambwile, nafikiri Azizi moja ya eneo ambayo inaweza kana mzidi hata Musa Balakonte ni ile composure.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Na Azizi staili yake ya uchezaji kwa ambavyo mimi nimemtazama, yani akizidi sana tachi tatu, yani
Sawa, lakini
Similar, yeah.
ata receive ataachia, au ata receive ataangalia space ataachia.
Ata receive.
hiyo ni kweli, lakini bado afanyi better kama ambavyo alikuwa anafanya Aucho.
Yani
Kwa hiyo bado hawezi akupa balance nzuri.
kwenye eneo gani kwa maana kwamba kuseti tempo ya, kwa sababu Alidi sifa mojawapo ilikuwa ni kuseti ile tempo,
Yeah, unajua na Ibra
Detect mchezo na vitu vingine kama
kudetect
kuna,
hivyo.
matukio, positioning.
Moja ya kitu ambacho mimi nilikuwa naamini kingeweza kulipa na kuna siku alijaribu ni pair ya Musa Balakonte na Lassine Kouma, kwa sababu hao ni watu wawili tofauti ambao wana sifa tofauti. Balakonte ni mkabaji mzuri. Lassine Kouma
Composure hana Musa Balakonte nafikiri.
ni kweli hana hiyo composure, lakini pembeni yake anacheza na Lassine Kouma ambaye hiyo composure anayo.
Austin Koma.
Ukitaka tempo ya mchezo na uwezo, ni distributor mzuri sana kwenye passing. Lakini kitu ambacho kilifeli siku ile mechi ya Pamba, kwa sababu alirotate wachezaji wengi sana.
Timu ya kubalance.
Timu haikuweza kubalance. Kwa hiyo inawezekana ikawa issue sio mwalimu tu, issue pia ni watu ambao yuko nao na wengine pia ambao walikuwa hata msimu uliopita. Hivi sasa baadhi ya watu form zimedrop. Mfano eneo la ulinzi, mtu kama Ibrahim Bacca kuna hali kama ya uchovu. Ni Dickson Job peke yake ambaye anaonekana angalau sasa hizi yupo kwenye kiwango chake kizuri. Kwa hiyo wakati mwingine mpira ku progress kutoka katikati ya uwanja kwenda mbele umekuwa ni shida. Ndio maana kuna mechi hapa ukiziangaza Yanga ilikuwa ni ngumu hata kufikisha pasi 5, mpira unashapotea kwa sababu kwenye base ya kiungo kuna hiyo shida. Kwa hiyo inawezekana siku ambapo Lassine Kouma na Musa Balakonte hii pia ikija kukubali, mimi naamini itakuwa suluhisho la kudumu la Yanga kwenye base ya kiungo kuliko hata machaguo mengine yote ambayo naona pale.
Kwa hiyo wewe leo hii kwenye timu yako yani au muhesabu Mudathir,
Mudathir na muhesabu, inawezekana pia Mudathir akacheza.
kwa sababu mi
lakini unajua mi kwangu hiyo hoja naweza nikaichallenge eneo gani? Maximum mchezaji wa ligi kuu akicheza mechi 30 kwa dakika zote 90 ni sawa na mtu ambaye amecheza dakika 2700. Khalid msimu uliopita akiwa na kikosi cha Young Africans amecheza wastani wa dakika 1300, ambapo kwenye ratio ya zile dakika 90 90 per game, nilikuwa naangalia hapo kwenye ratio ya dakika 90 90 per game ilikuwa inafika almost mechi 10 na kitu hivi ambazo Khalid amecheza, ambazo hazizidi 15.
90
Kama ni 14 15, yes, inaishia hapo.
za ligi
Meaning ana game almost 15 kwenye ratio ya game alizocheza ambazo Khalid hakuwepo uwanjani. Lakini bado Young Africans alionekana yupo solid kwenye lile eneo la katikati. Kwamba bado timu inacheza hata pale ambapo ulikuwa unamkuta Mudathir na Duke Abuya kwenye base ya midfield, bado timu ilikuwa inaonekana kustruggle. Lakini changamoto imekuja msimu huu ambapo sasa kilichobadilika, ukiachana tu na base ya midfield, hata aina ya uchezaji wa Young Africans pia imebadilika.
ndio direct football ambayo tunaizungumza.
Yaani sasa hivi timu, yes, inacheza direct football. Hasa direct football hii sio idea ya mchezaji, ni idea ya kocha.
Angalia direct football ya Yanga inachezwaje. Mfano kwenye kikosi cha Yanga ukikiangalia hivi sasa, wachezaji wanaoshambulia wastani wanakuwa watatu wanne.
Wakanda, Zuia hapo hapo, tunarejea kuja kutazama eneo hilo, namna ambavyo watu hawapati burudani ile ambayo wanaitaka, na kwenye kuongeza sababu za ambazo zinaweza kumuondoa kocha Roman Folz ni kwenye hilo eneo la football, watu kutovutiwa na namna ambavyo timu yao inacheza, lakini pia kumekuwa kuna shinikizo la mashabiki huku nje, yani hawaelewi. Imegusa mechi ya Pamba, tumeona kilichotokea Mbeya. Kwa hiyo ni miongoni mwa sababu ambazo zinaweza zikamuondoa, ingawa mezani hapa pia tumeleta hii hoja ya CV yake namna ambavyo imekaa, uzoefu pia inawezekana ukawa unakosekana kwenye eneo zima la kumanage timu kubwa, hasa kwenye mpango wa muda mrefu, na hii ndio timu yake ya kwanza unaweza kusema kwenye eneo zima la kuwa na watu wengi nyuma. Tunapata mapumziko, tutarejea. Samuel Rashid Wakanda yuko hapa, Nsajigo Senior, mimi ni Ibrahim Kasuga, tupo na mtandao super wa Vodacom. Usitoke back.